Bana, sote tunajua kuwa jana usiku huko mji Zanzibar kulikuwa naendelea shughuli ya utoaji tunzo wa Trace Award, na baadhi ya wasanii kutoka nchini Tanzania ndo wengi ambao walikuwa kati ya wasanii ambao watatoa burudani kwenye event hiyo, na wengi walitoa burudani za kutosha sana na ilikuwa ni kinoma noma sana bana. Kati ya kitu kinachoendelea mtandaoni kwa sasa ni wasanii hao wa Tanzania kutofanya vizuri kwenye utumbuizaji wa show hiyo, kitu ambacho kimewaboa mashabiki ni namna ambavyo walienda kama kupimishana na wakwenda kufanya show. Yani show zao ni kama walikuwa wanaviziana, nani atavaa vizuri, nani ataingia vizuri, nani atakuwa na vitu, yani mambo mengi mpaka kikawafanya washinde kuperform vizuri na kikawafanya kutokumiliki jukwaa vizuri kama inavyotakiwa. Hebu sikiliza issue ya Diamond pamoja na Jux hapa hivi.
You know you always on my mind. I think about you every time. What you say? What you say? Sing for me, ladies. What you say? I say. What you say? What you say? You know you always on my mind. What you say? What you say?
Nadhani umesikia nilichokuwa nakiongelea kuwa jamaa isingekuwa ni hizo nyimbo wana playback huko nyuma, basi sijui ingekuwaje. Maana ukimtizama Jux namna ambavyo anaimba ni kama pumuzi imekata, na imagine ni nyimbo yake tu moja ameperform hapo. Diamond analeta ubisho bana. Ikafika time ya msanii Harmonize, na wengi sana wamempongeza Harmonize namna ambavyo alitoa aibu kwa Watanzania, maana live performance ambayo imefanyika jana usiku ya wasanii kutoka nchini Tanzania, msanii pekee ambaye alijitahidi na kuonyesha ubunifu fulani wa voice ilikuwa ni msanii Harmonize. Alijitahidi kuimba, alijitahidi kwenda na beat vizuri, alijitahidi kwenda na watu. Jamaa aliperform vizuri sana, ila kwenye upande wa mavazi ndio jamaa aliwaangusha mashabiki zake hapo kwenye blue carpet, aliwaangusha vinoma noma sana, lakini jamaa kwenye upande wa performance yake ilikuwa ni noma sana na alitisha. Na kwa upande wangu kwa wasanii wa Tanzania, basi Harmonize ndio msanii pekee ambaye alijitahidi sana kwa kuonesha ubunifu wake na uwezo wake kwenye upande wa uimbaji hapo stage, na alifanya vizuri sana. Hebu msikilize kiasi hapo.
Say bye bye, 'cause my dream was to love you till I die. Till I die. And I don't gonna miss you so bad, so bad. Especially when I'm too sober. I'm too sober. It's okay, mama, I'm gonna be okay, mama. Hey, such a shame, mama, you thought it was game, mama. Ooh.
Kama unavyomsikia hapo, ukisikiliza namna ambavyo alikuwa akiimba basi inaenda vizuri na inaingia kwenye beat vizuri. So jamaa alitisha kinoma, pongezi kwake sana. Sasa ikafika time ya mwanadada Zuchu kutoka WCB Wasafi. Kama unavyojua Trace Award ilifanyika huko Zanzibar, na Zuchu ni msanii pekee ambaye alizaliwa Zanzibar, alikomalia Zanzibar, yani alikulia Zanzibar na wazazi wake, familia yake yote na kaa Zanzibar. So ni mtoto wa huko na ni furaha sana kwake kuona shughuli kubwa kama na hiyo inafanyika kwenye nchi yake. Ni jambo moja kubwa sana kwenye career yake, tena ame participate kwenye hiyo event, so ni kitu kizuri sana. Kitu cha kwanza ambacho nilipenda kwa Zuchu namna ambavyo aliingia, mavazi yake yalionyesha utamaduni fulani hivi wa mavazi ya huko Zanzibar, na ametukumbusha nyuma sana ile upande za Saida Karoli. So mimi nilipenda namna ambavyo ameingia, outfit yake ilikuwa ni nzuri sana kabisa. Ila kwenye upande wa uimbaji ukimtizama vizuri namna ambavyo anaimba na beat ambavyo anavyocheza playback huku nyuma ni kama ana uoga fulani, I don't know why, na ana uzoefu mwingi sana wa kuperform kwenye stage kubwa kubwa, but sijui ni kitu gani kilikuwa siku ya jana, lakini alitisha kinoma noma sana kama unavyoona hapo mwenyewe kalishaua. So mimi nimependa sana performance yake. Hebu tusikilize kiasi hapa ili tuendelee na mada yetu.
Akili nasimama dede dede, pi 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 pi, penzi yangu switi switi, misi ya kijiti pi pi pi. Lollipop ya lollipop, lollipop ya lollipop, lollipop ya lollipop, lollipop ya lollipop.
Bana.
Sasa wakati show inaanza, msanii ambaye aliperform wa kwanza ni Marioo, na kati ya wasanii ambao wamewaboa mashabiki zao na wameaibisha taifa kwenye upande wa utumbuizaji, basi Marioo ni msanii wa kwanza ambaye hakufanya vizuri kabisa kwenye uimbaji wake hapo Trace Award. I don't know why, sijui ni mara kwanza yake kuperform kwenye podium kubwa kama na hiyo, I don't know, but aliangusha mashabiki sana, na aliyekuja kumsolve ni Bien, msanii kutoka nchini Kenya. Basi isingekuwa Bien kutoka Kenya, sijui ingekuwaje hiyo show yake, lakini jamaa aliangusha mashabiki zake vibaya sana. Ukisikiza namna ambavyo alikuwa akisound, jamaa aliangusha mashabiki zake vibaya sana. So shout out kwa Bien kutoka nchini Kenya bana, umetusaidia sana kwa huyu mwana hapa, maana bila wewe sijui ingekuwaje. Ulikuja kumsolve vizuri sana na tunakushukuru sana. Pia msanii Bien ndo msanii pekee ambaye East Africa ambaye alifanya vizuri kwenye siku ya jana kwenye wasanii waliotumbuiza hapo Trace Award Music. Jamaa alifanya vizuri sana kutoka nchini Kenya na ameshinda tuzo ya msanii bora East Africa. Hiyo jamaa anastahili kabisa, maana Bien ni msanii pekee East Africa na ana quality zote za kuitwa msanii. Live band anapiga, yani jamaa yuko vizuri sana. So
Oh, unachekesha. Oh, na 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 yeah. Tulikutana naye Kilimani, Nairobi 2010, kibaridi cha asubuhi, kijua fulani zote kali sana. Everybody sing. 2015 nikamchagua yeye katikati ya wenzake. Hey! Nikamuomba kaniomba, moyoni mwangu nikampa. Everybody sing. Nikamuomba kaniomba, moyoni mwangu nikampa. Now she's my number, number moja. Yani namaanisha ya kwamba
Sami tunaye, Sami tunaye, wana wana wana
tulipatana Bongo Mikocheni
Bongo. Ase tulipatana Bongo Mikocheni, kozangu bichi nalo upepo wa bahari.
kwa bahari, alinipita kama meli, anayumba yumba akidondosa.
Alinipita kama meli, anayumba yumba kidondo za kishenzi. Oh, Mikocheni nikamfuata utadhani zombi. Habari gani, mbona uko lonely? Jina ni gani?
Jina ni gani?
Akasema Zari.
Akasema, nikamwambia
Nikamwambia aje, kamwambia kwangu ni kwake, nimshike wapi ndio aje, nataka moyo wangu we.
nimshike wapi ndo nataka moyo wangu. Let's go.
Watangoja sana wakidhani hatutachana, mimi na yeye tumeshaivana, na ichapo siku na mchana. Ay, ay, ay. Yani namaanisha kwamba what?
Let's go now.
Nishawana na yeye, Sami tuna yeye, nishawana yeye,
Shawana, shawana.
nishawana na yeye, Sami tuna yeye, nishawana, tushawana, tushawana. Make some noise for Marioo, everybody. East Africa, are you ready right now? Let's go. 20. Extra pressure, baby, when you whine up. Extra, you're killing the boy now. I say you're killing the boy, oh.
Extra, you're killing the boy now. Extra pressure, baby, when you whine on. Extra, you're killing the boy. Yeah. I say you're killing the boy now. Extra, you're killing the boy now. But listen, I had to put my life on pause and follow you where you're going. And if I make you my business, I suffer no loss. 'Cause I'm in love and it's showing. No fuss, you can't separate. Baby, no love, keep me away. I take you on top. Pretty baby, I give you something to live for. My girl, extra pressure, baby, when you whine and extra, you're killing the boy now. I say you're killing the boy, of course. I said you're killing the boy, oh. Extra pressure, mommy, when you whine and I said you're killing the boy now. Extra, you're killing the boy. I wanna hear you now, Zanzibar now. Extra pressure, baby, when you whine and I said you're killing the boy. Zanzibar killing the boy. Bongo, you're killing the boy. I love you, good night.